Visa vya dhulma za kijinsia vimetajwa kuongezeka katika kaunti ya Makueni, huku ripoti ikionyesha kati ya Septemba mwaka uliopita na Agosti mwaka huu visa 644 vilinakiliwa. Kati ya waathiriwa hao, waathiriwa 54 waliodhulumiwa ni wasichana chini ya miaka 9, huku waathiriwa wengine 587 wakiwa kati ya miaka 10 na 17. Steven Nzioka na taarifa hiyo kwa kina.
Kulingana na katibu katika idara ya jinsia Anne Wang'ombe, kaunti ya Makueni ni mojawapo ya kaunti ambazo dhuluma za kijinsia haswa kimapenzi zinaendelea kuongezeka kila mwaka.
Statistics are very worrying. Between September last year and August this year, we have reported cases of 644 cases that have been reported of sexual-based violence. So it is quite worrying. And out of these cases, unfortunately, 53 of them are ages between 0 and 9 years. And then 387 are between 10 and 17 years. It appears then that the young people are really suffering from GBV, particularly of sexual nature.
Akizungumza baada ya hafla ya kufungua kituo cha kushughulikia waathiriwa wa dhuluma za kijinsia kwenye hospitali ya rufaa ya Makueni, Wang'ombe alisema wanaotenda dhuluma hizo sana ni wanaume, huku visa vingi vya mauaji vikitekelezwa na watu walio kwenye uhusiano wa kimapenzi.
And in some cases, like we have seen with our athletes, because they have also faced the same, you find that there are some cases whereby when a woman looks like or appears like she's doing better, the man feels left out and therefore becomes a perpetrator of GBV.
Kutokana na hali hii, washikadau mbalimbali wanaendelea kushirikiana na serikali kuu na ile ya kaunti kupigana na dhuluma hizo.
We also are equipping the GBV champions who help us at the community level to inform the community, sensitize the community, but also to inform the police, because sometimes you find without some cases, without someone pointing out that there's something happening here, there's a kangaroo happening here, the victims end up being silenced in those family setups.
So we as Nairobi Women's Hospital have been training and will continue to train and support healthcare providers, especially here in Makueni. The second challenge, of course, is resources. And as you can see, with the working with the national government and with the county government, then resources are availed to provide these services. And these services include medicine, laboratory testing, and also counseling services.
Huku juhudi za mchwa zikiendelea kuwekwa kupambana na janga hili, watu wametakiwa kujitokeza na kufichua visa vya dhuluma za kijinsia ili wale wanaoathiriwa wapate haki. Steven Nzioka, KTN, Makueni.
Iwapo